Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Afya imeahidi kulipa madeni inayodaiwa na taasisi za afya za kidini kutokana na kuchelewa kulipwa na iliyokuwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya nchini NHIF katika muda wa siku 90 zijazo. Akizungumza jijini Nairobi baada ya mkutano na wasimamizi wa taasisi za kimatibabu za kidini chini ya mwavuli wa chama cha Kikristo cha afya humu nchini, katibu wa huduma za afya matibabu Harry Kimtai alitangaza kutengwa kwa shilingi bilioni 1.5 kulipa taasisi za afya za kidini kusaidia kuziba pengo la deni lililopo. Wizara hiyo pia imeahidi kutoa kiasi kingine cha shilingi bilioni 3 zaidi katika miezi ijayo ili kulipa milimbikizi ya madeni. Wakati huo, Kimtai alitangaza kuanzishwa kwa jopo kazi linalotathmini changamoto zinazokumba vituo vya afya humu nchini ili kuimarisha huduma chini ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya ya jamii SHIF.
We've already secured 1.5 billion Kenya shillings to start dispersing to all the healthcare facilities. We've done this because we needed transparency in the whole process. Because previously, some facilities were receiving payments, some were not. Today, they have come up with a formula that we are going to use to pay these debts. Starting from next week, we are going to release another 3 billion that is going to be dispersed to these facilities. The team, the committee that has been formed, will also come up with strategies on how we are going to clear the pending debts. And we shall be engaging the National Treasury, as I said, and other MDAs who owe NHIF. The faith-based have also agreed to join the technical teams that we shall form together with the counties, that each of the facilities will be visited and any challenges that they face in the system will be ironed out.